Majina naitwa Amon Anastas Mpanju, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumeshiriki kwenye maonesho ya Sabasaba ya mwaka 2022 kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mara ya kwanza, na kama Tanzania tutakavyokumbuka, hii wizara ni mpya, imeundwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu, kwa lengo la kukidhi kiu ya Watanzania na kuweka msukumo kwenye eneo la maendeleo kwa jamii. Na maendeleo, tunapoongelea maendeleo yanahusu kila mtu, kuanzia mwekezaji, mwananchi wa ngazi zote, msomi na ambaye hajasoma, lakini pia kuweka msukumo kwenye eneo la ustawi wa jamii. Tunapoongelea ustawi, ni ustawi wa kila kitu, ustawi kwenye familia, ustawi wa watoto, wadada, wa mama, baba, ustawi wa ndoa, ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia ameunda kwa ajili ya kuweka msukumo, lakini pia kuweka msukumo katika kuwezesha na kuwaendeleza wanawake, lakini pia na wababa, kwa misingi pia wizara inagusa jinsia, lakini pia kwenye makundi maalum kama wazee, watoto, yatima, wajane, wagane na makundi mengine ndani ya jamii. Ndio msingi wa kuwa na wizara hii. Kwa hiyo tunashiriki kwa mara ya kwanza kama wizara, lakini kwa nini tumekuja kwa maonyesho ya Sabasaba? Kwa sababu ni maonyesho yanayoleta watu wengi, lakini pia ni wizara ambayo tunataka huduma zetu zijulikane kwa wananchi, ziwafikie wananchi. Tunayo taasisi yetu ya ustawi wa jamii ambayo inapatikana makao yake makuu yako Kijitonyama hapa Kinondoni, Dar es Salaam, lakini tunayo taasisi yetu ya maendeleo ya Tengeru iko Arusha na vyuo vingine. Chini ya taasisi yetu ya ustawi wa jamii zinapatikana huduma za elimu kuhusu mambo mbalimbali, mambo ya malezi, makuzi, maendeleo ya watoto, maendeleo ya familia, usuluhishi wa migogoro. Kwa hiyo elimu zote zinazomhusu binadamu na ustawi wa binadamu nyumbani na kazi zinapatikana kwenye banda letu lililopo hapa maonyesho ya Sabasaba, eneo ambako tupo pembeni ya banda maarufu la BAKITA, lakini pia karibu na eneo la ambako kuna Wasafi wanatoa burudani, lakini pia nyuma yetu hapo taasisi muhimu za RITA. Kwa hiyo wananchi wote watakaofika kwenye maonyesho ya Sabasaba tunahamasisha mfike kwenye banda letu la Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ambapo ipo taasisi ya ustawi wa jamii pamoja na wizara, lakini kikubwa ni upatikanaji wa huduma ikiwemo elimu, ushauri na pamoja na huduma za kisaikolojia zinazotolewa bure.